Ni wazi kuwa mamilioni ya dola yameingia hapa kulinda maji na mazingira ya miji ya San Jose na Santa Clara. Baada ya maji taka kufika kwa njia ya mabomba kutoka majumbani, viwandani na sehemu za biashara, kazi inayofuata ni kutenganisha maji na taka. Takriban lita milioni 415 za maji taka huchujwa kila siku. Ukiangalia haraka haraka unaweza ukadhani kwamba ni kiwanda cha kuzalisha bidhaa za aina fulani, lakini ni mitambo yenye kufanya shughuli zaidi ya moja. Kwanza zinakuja taka zikiwa chafu za maji au wenyewe tunaita maji taka, na baada ya kuchakatwa na kuchujwa zinazalisha gesi ambayo inaenda kuzungusha mitambo ya kufua umeme, na umeme huo huo unarudi tena kuendesha mitambo hii. Na pia maji yanatumika kupoza mitambo ili iwe katika hali ya ubaridi na iweze kufanya kazi yake vizuri. Biogas itokanayo na maji haya huzalisha megawati 14 za umeme. Meneja anayeendesha mitambo hii anaeleza kuwa umeme unaozalishwa unatumika hapa hapa kuendesha mitambo ya kuchuja maji taka, lakini hakuna kinachotupwa.
At a blend ratio of 60-40. I'm not sure what they're running at right now. Also right there, 60, 60. So our recycled water we're using, our biogas we're using, our solids we're reusing, and across the street in the economy.
Maji taka tunayatumia, biogesi tunatumia, taka ngumu tunatumia upya, maji yakishachujwa tunatumia kwenye bustani na viwanja vya gofu, majengo na sehemu nyingine.
Our recycled water goes out to other places for golf courses, apartments, things like that for their lawns. We use it in-house. And our digester gas, we produce about 1,200 SCFM total with the feed of the meso and
Kiasi kingine cha maji tunatumia hapa hapa. Tunazalisha gesi yenye mita za ujazo 1200. Pia tunazalisha umeme megawati 14. Hakuna kinachopotea katika mchakato huu.
digesters and thermophilic and meso. We get about 1,200 SCFM, so that's what comes to the engines. We take it all.
Maana yake ni kwamba mtambo huu unajitegemea kwa umeme pasipo ulazima wa umeme kutoka grid, na kwa kufanya hivyo kazi inafanyika kwa gharama nafuu na ufanisi. Kitaalam hakuna tofauti na biogas tuliyozoea kuiona Tanzania, isipokuwa hapa ni kwa kiwango kikubwa na teknolojia ya kisasa zaidi. Sensa zilizofungwa katika kila hatua zinamwezesha mhandisi mmoja tu kusimamia mitambo yote kutokea chumba hiki kilichojaa mifumo ya kila aina, kazi ambayo ingetakiwa kufanywa na kundi la watu. Anaweza kubaini endapo kuna hitilafu yoyote na kutoa taarifa mafundi wakashughulikia, iwe upande wa maji taka au uzalishaji wa umeme. Meya wa jiji la San Jose anaieleza AzamNews kuwa licha ya faida za kimazingira, umeme wa grid ndogo unaonekana kuwa na uhakika zaidi siku za usoni.
Nice, wonderful. Thank you so much. Oh, that's fantastic. I suspect that the future, I think, for
Nadhani siku zijazo tutaona nchi nyingi hata barani Afrika, sio tu hapa California, zitapunguza kutegemea umeme wa gridi kubwa ya taifa.
countries Africa as well as here locally in California, is going to be less dependence on this major grid slowly falling apart, perhaps too aged, but probably going to be more and more around microgrids and ensuring there's local generation of electricity, solar and wind and other sources, and local storage of that energy.
Badala yake zitakuwa na vyanzo vya umeme kwa kila mji ama eneo husika. Kutakuwa na kitu kinachoitwa microgrid na nguvu kubwa itakuwa kutumia umeme jua, upepo na vyanzo vingine, na pia kuhifadhi umeme kwenye betri ili uweze kutumika wakati mwingine.
Really, as battery technology starts to really evolve, we'll see the cost of that start to drop, and we're seeing significant improvements already.
Changamoto za kuhudumia miundombinu ya gridi ni nyingi sana.
Serikali ya Marekani imeweka lengo la kutumia vyanzo vya umeme rejeleshi pekee ifikapo mwaka 2050 na kuweka kando mafuta, gesi au makaa ya mawe. Na jitihada hizo zinaanzia katika ngazi za chini mpaka miradi mikubwa ya kitaifa.
Natural gas, and they'll run on digesters. We try to
Katika makala ya Nyenzo kutoka San Jose, California, mimi ni Hassan Mhelela.